Innal ladhina kafaru, hakika ya watu waliokufuru, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a, haiwasaidii mali yao wala hawatowasaidia watoto wao kutokana na maamuzi ya Allah. Hiyo shay'a maana yake hata kwa sehemu ndogo, hata msaada mdogo kwenye mali na watoto hakuna, hawapati msaada wowote kutokana na mali zao na kutokana na watoto wao. Yani maana yake lan tadfa anhum amwaluhum allati tahalaku, hazitowanufaisha mali zao ambazo walizitumia sana, waliziteketeza sana katika kufanya ukhabithi, ufisadi na kuidhibiti dini na watu wa dini. Lan tadfa anhum, hazitowakinga amwaluhum, mali zao, allati, ambazo tahalaku ala iktinaiha, waliziteketeza katika kufanya matumizi mabaya dhidi ya dini na watu wa dini. Wala auladuhum, na wala watoto wao hawatowanufaisha chochote kutokana na walivyowatumia pia kufanya mambo kinyume na dini. Alladhina, watoto wao ambao tafanu fi hubbihim, walitopea katika kuwapenda, waliwatunza vizuri, wakawalea kwa ajili ya manufaa ya dunia tu. Kasoma shule inayotambulikana na masomo yake yote ni ya dunia tu, dini hakufundishwa chochote mtoto. Kasoma awe mwerevu katika skills za maisha na kahitimu vizuri masomo yake, kwenye dini hamna chochote. Maisha aliyoadilishwa nayo ni maisha ya mpito tu, siku zinahesabika, mara anaondoka muda wake ukiisha. Dunia aliyoitumikia ikishamuacha, akhera anakokwenda hakuimarisha chochote. Duniani alikuwa yuko vizuri, mwerevu na dunia yake, hakupoteza fursa yoyote katika fursa za dunia, ila alinufaika nayo. Lakini dunia ni kitu cha muda, na watu wote wanajua hivyo. Kitu cha muda, muda wake ukiisha, huko kunako kusiko mwisho wa muda kunahitaji maandalizi, na maandalizi ya huko huandaliwa hapa hapa. Yeye kabezi kumoja tu, upande wa pili hakutengeneza chochote. Kwa hiyo mtu kalea watoto wake kwa mapenzi, kawaandaa wawe watu wazuri duniani, na kafanikiwa kupata watu wazuri kwenye dunia yake. Lakini baada ya kumaliza dunia hii, mali yake na watoto wake haisaidii chochote. Min adhabi llahi, katika adhabu ya Allah, shay'a, hata kwa sehemu ndogo hawapunguzi chochote katika adhabu ya Allah, watoto wako wala mali yako. Ulaika, hawa watu waliokufuru, ashabu nari, ni watu wa motoni. Ushamaliza starehe yao kabisa duniani. Siku akifumba jicho anaonyeshwa mafikio yake anakokwenda. Kacheza na kitu bandia dunia, kitu cha muda mfupi tu. Hata kama akajiona kaishi sana hapa akafanya mengi, lakini bado ni muda mfupi tu. Muda ukiisha anaondoka, na neema zake zote zinakuwa mwisho wake ni pale, hanufaiki nazo tena, ni kitu bandia. Akiondoka hapa, yeye anakuwa ni mtu wa motoni. Ulaika ashabu nari, watu waliokuwa wameishi nje na utaratibu wa dini ambao ni mpango wa maisha wa Mola Muumbaji, watakuwa ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, hawa huko motoni ndo watakaokaa milele. Yani mukhalladuna fi adhabi jahannam, walioishi tofauti na matakwa ya Mola wao Muumba, ndio watakaowekwa milele kwenye adhabu ya Jahannam. Haina likizo, haina vipindi vya mapumziko, ni adhabu mtawalio, maisha yote yasiyokuwa na mwisho. Katika aya nyingine Allah amesema, mathalu alladhina kafaru, mfano wa hawa wanaokataa mpango wa Allah, wanaokataa dini. Mathalu alladhina kafaru, mfano wa watu waliokataa mpango wa Mola Muumba. Amaluhum, matendo yao wanayoyafanya hapa duniani. Maana unauliza, si wanafanya na wao amali njema? Sasa mema yao vipi, yatapotea wapi? Yatanufaisha vipi? Anasema matendo yao hayo yanayoonekana mazuri, karamadin ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif, siku ya Kiyama yatakuwa kama jivu lililopeperushwa na upepo siku ya kimbunga. Maana si upepo wa kawaida ule unaotuletea mazao shambani, upepo wa kimbunga. Jivu lipo uwanjani kweupe jangwani, halafu panapiga upepo mkali wa kimbunga, jivu halikai. Kwa hiyo na amali zao wamefanya walizofanya, lakini hazina mdhamini. Waumini wamefanya kwa sababu ya imani yao, walifanya kumkusudia Mola wao. Mola wao kachukua dhamana, amali zao anazihifadhi, halafu anazipiga thamani, huyo anastahiki kulipwa kiasi gani, kazi yake ina ubora wa 90%, 50%, anawekewa kwa sababu mdhamini anaye. Kaishi kwa kumwabudu Mola wake, aliyoyafanya kamfanyia Mola wake, kachukua dhamana mu'min, Allah atamuhifadhia amali zake. Huyu kafiri huyo Allah mdhamini yeye hamtaki, kamkataa, lakini anafanya anayoyafanya. Wananufaika wengine na anayofanya, japokuwa wengine wanadhurika. Sasa anayoyafanya mtu kafiri hayana mdhamini, yapo yapo tu yamewekwa pahala ovyo, hayana ghala, hayana kikapu, hayana gunia, hayana kontena, mambo yake. Kwa hiyo kwa sababu yako tu hayana mdhamini, hayana muangalizi, ukipiga upepo, upepo utachukua. Karamadin ni kama jivu, ishtaddat bihi rihu, ambalo jivu ambalo limekumbwa na upepo, fi yaumin asif, kwenye siku ya kimbunga. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, makafiri hawana uwezo wa kunufaika na chochote katika walichokichuma duniani, hawakumkabidhi yoyote, hayana mdhamini mambo yao. Dhalika huwa dalalul baid, huko ni kupotea kwa mbali. Duniani anajiona mjanja, lakini hana kheri yoyote, na hayo ya kheri anayoyafanya hayana faida yoyote, kwa sababu hayatomnufaisha hata yeye mwenyewe. Inafahamika hiyo eh? Haya. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, mfano wa wanachotoa makafiri kwenye maisha yetu haya ya dunia. Kamathali rihin, ni kama mfano wa upepo. Fiha sirrun, sirrun bimaana bardun, kwenye upepo huo muna baridi, upepo ulioambatana na baridi kali. Yani kuna upepo unaweza kuwa umeambatana na joto kali au moto, ukisikia moto wa maporini, na upepo unaweza ukaambatana na baridi kali. Vyote vina madhara. Kama wanavyosema Waingereza, anything in excess is defective. Kitu chochote kikizidi kipimo huwa kina madhara. Ndio maana tunaambiwa kuna watu wameangamizwa kwa sauti tu. Sauti tumezoea kuzisikia, lakini zimepimwa, zina kiwango cha uwezo wa masikio yetu kusikia. Ikija sauti iliyozidi uwezo wa sikio lako, yani kama huku Haribikiwa na sikio, ikizidi kiwango cha kuharibu sikio peke yake unakufa. Wako watu wameangamizwa kwa ukelele tu. Sauti inaua, mwangaza unaua, upepo unaua, baridi inaua, joto linaua. Kwa hiyo hawa wanatoa, wanafanya mambo yanayoonekanwa ni kheri, lakini Allah anasema msidanganyike na kule kwamba wanafanya mambo mazuri. Mazuri yao wanayoyafanya makafiri fi hadhihi alhayati dunya, katika maisha haya ya dunia, kamathali rihin. Chukua mfano huo, Allah anaongea lugha ya mfano, ni kama mfano wa upepo. Fiha sirrun, kwenye upepo huo mumeambatishwa na baridi kali. Mathalu ma yunfiqunahu fi dunya, mfano wa wanachokitoa makafiri kwenye dunia yao. Biqasdi thanai wa husni dhikri, malengo yao makuu makafiri wakifanya kheri huwa wanapenda wasifiwe. Anafanya jambo upige kofi, umuimbie, umsifu, japo kaharibu, we utakuwa mtu. Lakini kama mwerevu kidogo ukaona madhara yalichofanya au ukaona akafanya chini ya kiwango, ukitoa maneno ya kumrekebisha utakuwa umemtukana, na kwa sababu ana maamuzi atachukua hatua. Kwa hiyo wewe soma aya, soma hadithi, kuwa shehe, usimuelekeze kitu, kwa sababu wewe sio fani yake, si wa kiwango chake. Yeye ana authority and power, wewe huna. Kwa hiyo yeye anajua zaidi, ana uwezo, anafanya chochote. Kheri wanafanya sometimes, lakini si kheri wanazofanya. Allah anasema kamathali rihin, ni kama upepo, mfano wa upepo. Na kheri wanazozifanya malengo yake makubwa, biqasdi thanai, huwa wanakusudia wasifiwe. Ukiwasifu wewe unakuwa ni rafiki, unakuwa mtu mzuri. Wanafanya wanayoyafanya ili wasifiwe, wa husni dhikri, na watajwe vyema, watangazwe vizuri. Hawatii nia kwa kheri wanazofanya kutaka radhi ya Allah au thawabu zake, au wanakusudia ibada, hawana nia hizo. Na sisi tunaambiwa innamal a'malu ay binniyati, nia yake yeye anapofanya anachokifanya, yaksidu thanaa wa husna dhikri, anakusudia asifiwe na ndimi za watu zimtaje vyema, afagiliwe. Sasa hayo huwa hakusudiwi Allah. Waumini hawafanyi kwa malengo hayo. Sasa mfano hawa na wanachokifanya, kama thali rihin asifatin, ni kama mfano wa upepo mkali. Fiha bardun shadidun, alafu upepo mkali ukaambatishwa na baridi kali. Upepo na baridi kali hautengenezi, unaharibu tu. Kwa hiyo kaingia mtu katika jamii kafanya mambo ya kheri, watu wakanufaika na kheri aliyofanya, lakini yeye je, mfanyaji kapata manufaa? Hakupata. Kheri yake imeharibika na upepo wenye baridi kali. Ni kama mfano wa upepo mkali ulioambatana na baridi kali. Asabat hartha qaumin, upepo huu wenye baridi ukalikumba shamba la watu, shamba la jamaa fulani, jamaa ambao dhalamu anfusahum, wamedhulumu nafsi zao, si watu wazuri. Kwa hiyo ukapita upepo mbaya kwenye shamba la watu wabaya, fa ahlakathu, upepo huu ukaliteketeza hilo shamba. Upepo wenye baridi ukaliteketeza hilo shamba. Upepo ukivuma mashambani unasaidia kwenye pollination, ambayo ndo kizazi cha miti na mimea.
Mbegu za maua madume zinaingia kwenye maua majike, miti inazaa kwa msaada wa upepo. Kwa hiyo upepo una manufaa, lakini upepo huu si upepo wenye manufaa, unaharibu hata hiyo miti yenyewe inakufa, hapapatikani kheri yoyote. Kafanya mtu mema, lakini yanakuwa hayakubaliwi, hayana vigezo, hanufaiki nayo aliyoyafanya. Kwa hiyo kafuturisha watu. Unaona? Waliofuturu watafurahi, wamekula vitu hawajapatapo kuona, lakini aliyefuturisha mbele ya Allah akaambiwa kazi yake haikuridhisha, haikubaliwi, si mtu mzuri na hakuwa na nia nzuri wakati alipofanya jambo lake. Kwa hiyo huo ni mfano, anafanya mtu mambo mema nje ya imani, sio muumini mzuri, ya kheri na ya haki, yeye ni adui yake, anayakataa. Basi yale mema mema anayoonekana kufanya yanakuwa yanapita bure, hayana tija kwa upande wake yeye mwenyewe. Kafanya lakini hapati chochote. Kamathali rihin fiha sirrun asabat hartha qaumin zalamu anfusahum faahlakathu, ni kama mfano wa upepo ulioambatana na baridi kali ukavuma kwenye shamba la watu waliodhulumu nafsi zao, upepo huu wenye baridi ukaliangamiza hilo shamba. Yani asabat tilka rihu, umepita upepo huo, almudammira, wenye kuangamiza au kuteketeza, umepita zara qaumin, kwenye shamba la watu, dhalamu anfusahum, watu waliodhulumu nafsi zao, bil maasi, kwa sababu ya maasi, wamemwasi Mola wao. Yule mlipaji ndo wamemkera, sasa analipa nini? Fa afsadathu, kwa hiyo upepo ukafisidi hilo shamba, wa ahlakathu, na ukaliteketeza. Falam yantafiu bihi, kwa hivyo wenye hili shamba hawakunufaika na upepo ule. Wenye shamba wameangamiziwa mazao yao na upepo ule. Kwa hiyo upepo kwao haukuwa na faida, isipokuwa ulikuwa ni upepo wa maafa. Fakadhalika alkafiru, basi vivyo hivyo kafiri. Mfano kama huo ni mtu kafiri, yamhaqu Allahu a'malahum, Allah huziondolea baraka amali zao, hazina value, hazina thamani. Watafanya, lakini mbele ya Allah hakipo cha kwenda kulipwa. Walichokitaka duniani Allah huwapa kabisa cha duniani. Si alipenda asifiwe, atasifiwa. Si alipenda atajwe kwa wema japo sio mwema, watu watamtaja kwa wema, wampambe. Lakini unapamba kwa vitu bandia, vitakusaidia nini? Ukiondoka tu hapa, mambo yako yote huko yameharibika. Allah huondosha baraka kwenye amali za watu wasiokuwa na utaratibu wa kumwabudu Mola wao. Yamhaqu Allahu a'malahum saliha, Allah huzifutia baraka amali zao njema. Kama yadhhabu hadha azzaru bidhunubi sahibihi, kama mashamba haya yaliyoteketea kwa sababu ya dhambi za wenye mashamba. Wenye mashamba waliodhulumu nafsi zao, bimaana wamemghadhibisha Mola wao, wamedhulumu. Badala ya kupelekewa upepo wenye kheri na baraka, wakapelekewa upepo wa adhabu. Allah anasema wala yarda liibadihi lkufra in takfuru, kama mtaamua kukufuru, fa inna Allaha ghaniyun ankum, kukufuru kwenu hakumdhuru Allah chochote, kwa sababu Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kutoka kwenu. Haya yote aliyokuambieni mfanye, sio yeye ananufaika, manufaa yanarudi kwenu wenyewe. Mukikataa, in takfuru, mukiamua kukufuru, fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kutoka kwenu. Sio kwamba kakuagizeni ili yeye apate manufaa. Allah ni mkwasi, Hahitaji kitu wala hanufaiki na chochote katika vitu vyenu. Lakini wala yarda liibadihi alkufra, Allah haridhii mja wake kamuumba mwenyewe, anamhudumia, anamgharimia, alafu awe kafiri. Inakuwaje? Yeye kakuleta, kakuwekea facility tele, mahitaji kila aina, halafu humshukuru, hata kumshukuru unashindwa. Haridhii Allah mja wake kuwa kafiri. Wa in tashkuru, na kama mtalipa shukurani, mtaonyesha shukurani, yardahu lakum, hili ndo analoridhika nalo Allah kwenu. Muwe na shukurani, mjijue mmeumbwa, mumfahamu muumba wenu, muwe na muamala naye kwa kumwabudu na kumtii, ndo kushukuru. Mkiwa na shukurani Allah anaridhika, mkimkufuru haridhii kufru. Sasa mtu asiyeridhiwa ataneemeshwaje? Ataneemeshwa kwa kile cha bandia cha duniani, ambapo ni mahala pa mpito. Akishamaliza kuondoka hapa, hana tena chengine cha kheri. Ndio mfano aloupiga hapo Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa matokeo hayo ya kwamba kafanya kheri, halafu siku ambayo watu wanalipwa waliofanya kheri, yeye hakuti malipo, Allah anasema wama zalamahumullah, Allah hajawadhulumu kwa matokeo hayo, hayo wamejitayarishia wenyewe. Wama zalamahumullahu, wala Allah hajawadhulumu kwa kuwanyima thawabu za amali zao akhera. Hajawadhulumu, kaweka vigezo, kazi zao hazikukopu na vigezo vilivyopo. Wamepeleka pumba, hazina maana. Atalipwa nini mtu kapeleka kitu mapepe? Mkulima hugharimika, akatayarisha shamba, akatia mbolea, akafanya hili na lile, alafu mwisho wa siku kama ni mpunga au ngano, anapeta pale pale shambani, anaondoka na ngano tu iliyotia kitu chakula, yale makumvi, mabua na nini yote yanachoma moto, havina kheri, havina maana kwake. Hawezi kuchukua pale, hii ngano yangu ilikuwa naipenda, nimeipalilia, ilikuwa nzuri, hasa yale mabua tena achukue nyumbani, ya kazi gani? Anatia moto, atayarishe shamba, alime tena. Haja yake ilikuwa ngano au mpunga, makumvi au mapepe hachukui nyumbani mtu. Sasa na Allah kaeka waja wake kupima. Kuna watakaokuwa wenye akili watafanya vizuri, wasiokuwa na akili watafanya vibaya, na wote kawaandalia matokeo. Waliofanya vizuri nitawatunza niwaweke peponi, walioharibu nitawaadhibu motoni. Sasa umeharibu mwenyewe, umedhulumiwa wapi? Wama zalamahumullah, Allah hajawadhulumu kwa matokeo yao mabaya, walakin anfusahum yadhlimun, lakini wamejidhulumu wenyewe. Kwa hiyo mtu mwenyewe ndo anajiweka mahala pabaya. Siku ya kuambiwa ingia huku, hajaonewa, hajadhulumiwa, hapo mahala alipatayarisha mwenyewe kwa muda mrefu aliopewa huku nyuma kwa matayarisho. Matayarisho yake ndio yamempeleka hapo. Wama zalamahumullahu biihlaki harthahum, Allah hajawadhulumu kwa kuwaangamizia au kuwateketezea shamba lao. Hao watu waliodhulumu nafsi yao, shamba lao likateketea. Ma zalamahumullahu, Allah hakuwadhulumu biihlaki harthahum, kwa kuwaangamizia au kuwateketezea shamba lao. Walakin zalamu anfusahum, lakini hawa watu walijidhulumu wenyewe. Birtikabi ma, kwa kuyafanya mambo ambayo yastaujibu liqab, yanawajibisha adhabu. Ulishaambiwa ukifanya jambo hili nitakuadhibu, ujumbe umekufikia na una akili timamu, lile jambo ukalifanya, ukalirudia, ukalirudia, na alafu ukafanya na jeuri. Muda wote huko duniani unafanya lile ambalo uliambiwa usifanye. Umebembelezwa vya kutosha, tubia basi, omba msamaha, jirekebishe. Hukupata time ya kufanya hivyo.
Maana kukosa wanakosa wengi, lakini si wanapogombwa au wanapoonywa wanaonyeka. Huyu yeye hata hiyo kuonywa hakukubali kuonywa, kabaki na jeuri yake na dhuluma yake mpaka mauti yamemkuta. Hakupata nafasi hata ya kusema astaghfirullah, Mola wangu naomba msamaha, tubtu ila Allah, nimetubu kwa Mola wangu kwa niliyoyafanya. Hakupata nafasi ya kufanya hivyo. Sasa huyo anastahiki huruma gani? Kajidhulumu mwenyewe, kafanya mambo kwa muda mrefu yale ambayo yanawajibisha aliyefanya hayo aadhibiwe. Kwa hiyo hakudhulumiwa, hiyo adhabu kaitafuta mwenyewe. Thumma hadhara taala, halafu Allah mtukufu akatutahadharisha min ittikhadhi almunafiqina, kuwafanya wanafiki bitanatan, kuwafanya ni wandani, ukawakunjulia moyo, ukaonyesha hawa ndo rafiki zako, ndo washauri wako, ndo viongozi wako. Bitana huwa ni kitu cha ndani, eh? Mmefahamu hivyo? Bitana ni kitu cha ndani, kama koti ndani hutengenezwa vitu vikatiwa mle, yote ile bitana. Au makochi yale ya zamani ya usufi, ile sufi au usumba unaoshindiliwa mle ndani, yote ile bitana. Na lile gunia huwekwa juu baada ya kushindiliwa usumba, juu panawekwa gunia linafungwa vizuri. Juu ya gunia ndo panakuja kitambaa kizuri chenye mvuto ambayo mtu akikaa ndo anakalia. Sasa vya ndani vyote vile bitana. Sasa wewe una moyo, moyoni mwako umewaweka watu makhabithi, ndo unaowapenda, ndo wa kuchukua ushauri kutoka kwao, ndio wanaokuamrisha ukatekeleza amri zao, wanakukataza mambo ukaacha walichokataza. Wanachokutuma wao na alichokutuma Mola wako vinatofautiana. Ukasema bora vya hawa kuliko huyu Mola wangu.